Nikusalimu kwa jina takatifu la Yesu Kristo. Leo tuna topic inasema ndoto 10 anayekupenda ni agent wa shetani. Kuna mtu anajifanya anakupenda lakini ni agent wa shetani, na ni mtu ambaye lazima uwe makini naye. Anaweza kuwa ni ndugu, anaweza kuwa ni jamaa, anaweza kuwa ni rafiki, anaweza kuwa ni mtu wa karibu au ni mtu wa mbali, na anajifanya kukupenda, lakini Mungu anakuonya kwamba yule mtu hata kama anakusogelea, anajifanya kukupenda, lakini si mtu sahihi na anaweza kuja kukuangamiza. Ukisoma kitabu cha Yeremia 17:5 anakwambia kwamba jihadharini na watu ambao muda mwingi sana unawaona ni watu unawapa nafasi, lakini kumbe mioyoni mwao wako mbali na wewe. Ndio maana akasema amelaaniwa mtu yule amtegemee mwanadamu anayemfanya kama kinga yake, huku moyoni mwake amemwacha Mungu. Maana yule atakuwa kama fukara nyikani ambaye hatajua mema atakapotokea. Lakini Yeremia 12:6 anakwambia, kwa maana hata ndugu zako wa nyumba ya baba yako wamekutenda mambo ya hila, naam wamepiga kelele nyuma yako, usiwasadiki wajapokuambia maneno mazuri. Lakini ukisoma kile kitabu cha Mathayo sura ile ya 10 mstari wa 34 mpaka 39 na kile kitabu cha Luka 12 mstari ule wa 49 mpaka 53, Mungu mwenyewe ametuambia akatuelekeza na kutufunulia kwamba adui wa mtu ni wale wa nyumbani kwao. Tunaona mifano mizuri kwenye Biblia, kwenye kitabu cha Mwanzo tunaona sura ile ya 37, tunaona vitu vya ajabu Yusufu anavyofanyiwa, tunamwona Samson anachofanyiwa na Delila, tunaona Daudi anachofanyiwa na Sauli, tunaona kitu kingine cha kushangaza, Esau anataka kumuua Yakobo, na vitu vingi vitu vingi vitu vingi ambavyo vimekuwa vikitokea vya visa vya kutaka watu kuuana, ambao wale watu unakuta ni ndugu, jamaa, marafiki au wafanyakazi wanaofanya kazi pamoja. Sasa Mungu anapokuonesha ndoto hizi, si ndoto za kupuuza. Hususan unaweza kukuta ni wanafamilia, ni mke wako, ni mume wako, ni mchumba wako, lakini si mtu, ni ndugu yako wa damu, si mtu, ni mtu ambaye ni bosi wako, si mtu, ni mtumishi wa Mungu, si mtu. Ishara hizi zizingatie. Ndoto ya kwanza, unaona kavaa vazi jeusi yule mtu. Unapomwona kwenye ulimwengu wa roho mtu kavaa vazi jeusi, labda muda mwingine amekusimamia, muda mwingine anakutukana, muda mwingine anakusonya, muda mwingine anataka kukushambulia, basi jua yule ni agenti mkubwa wa shetani unayetakiwa kuwa makini naye. Lakini mbili ni ndoto unashangaa anasonya na kukutukana au kukudhalilisha kwenye ulimwengu wa roho, basi jua huyo ni mtu si mtu ametumwa na Mungu kwenye maisha yako. Lakini tatu ni ndoto unashangaa anakunyang'anya nguo zako na kukuacha uchi. Ulishawahi kuona unavuliwa nguo? Ina maana ni mtu atakayeweza kukudhalilisha, lakini pia ni mtu ambaye ataweza kukuletea madhara kiroho na kimwili. Lakini ndoto ya nne ni ndoto unashangaa anakuzini kwenye ulimwengu wa roho, hata kama ni mume wako, hata kama ni mke wako, hata kama ni mchumba wako, hata kama ni ndugu yako, ni rafiki yako, yule mtu anamilikiwa na maroho ya majini mahaba. Kwa hiyo muda mwingine au ni agent wa shetani au ni agent wa kuzimu. Kwa hiyo anakuibia utukufu, anaharibu maisha yako na anataka akubadilishe, ina maana uwe ni kitu kisichofaa duniani. Tano ni ndoto anakuvalisha nguo za kike na wewe ni mwanaume. Unapoona mfano umevaa nguo yake ya kike au umevaa viatu vyake vya kike, ina maana yule mtu ni mtu ambaye amekuteka. Anaweza kuwa ameshikilia hatua zako, kama umevaa viatu vyake au nguo yake, unashangaa atakupotezea heshima kama mwanaume, ukute unapoteza ile thamani. Lakini kitu cha au ndoto ya sita ni ndoto unashangaa unalishwa vitu vichafu au vitu vibovu. Ulishawahi kuona unalishwa vyakula vinafunza? Ulishawahi kuona unalishwa vyakula vina masizi na unapewa na mtu, kama ni mke wako, ni mume wako, ni mdogo wako, ni dada yako, ni ndugu yako, au ni mtumishi, au ni jirani, au ni bosi wako? Basi jua huyo mtu si mtu sahihi, si mtu halisi kwenye maisha yako ambaye ameruhusiwa na Mungu. Lakini saba ni ndoto unashangaa anakupaka kinyesi Kwenye ulimwengu wa roho, basi yule atakuchafua na atakuumiza, atakutesa, atakuletea magonjwa na wenda atakufanya uwe ni mtu usiyejiamini. Anaweza kukuletea msongo wa mawazo, anaweza kukuchafua na kukutangaza vibaya, anaweza kukuharibia siku na kukuharibia maisha. 8 ni ndoto unashangaa anaongea nje, anaogea nje yule mtu. Sasa huyu ukiona anaogea nje au anajisaidia na hajitawazi, basi jua huyo mtu anapita kwenye vifungo na wenda ni agent wa kuzimu. Au muda mwingine unashangaa anauza pombe au anafanya kitu cha kidunia kisichompendeza Mungu, basi jua yule si mtu halali na halisi na hamtangulizi Mungu kwenye maisha yake. Lakini 9 ni ndoto unashangaa unamuona anacheza mziki wa kidunia au anaimba nyimbo ya kidunia, basi jua yule ni mtu ambaye bado hajastaarabika, ni mtu ambaye anasimama kwenye ulimwengu wa pili wa shetani, ina maana anaendeshwa na roho za duniani. 10 na mwisho ni ndoto unashangaa anazini na mtu mwingine au yupo uchi kila mara kwenye ulimwengu wa roho, yule mwenzi wako au mtu fulani rafiki yako, jua moja kwa moja yule mtu amemilikiwa na roho ya kishetani. Kwa hiyo ni mtu ambaye anaweza kuchukua utukufu wako, ni mtu anayeweza kuondoa baraka yako. Sasa kwa hiyo anaweza kuwa anajua au asijue, lakini jua anamilikiwa. Anaweza kuwa anatumika au yeye anajua. Kwa hiyo vitu hivi ni vitu ambavyo ukiona basi muombe Mungu zaidi azidi kukufunulia huyo ni mtu aina gani, azidi kuweka zaidi, kuweka wazi zaidi. Kumbuka Mungu mwenyewe amesema yeye tumuulize kwa habari za kazi, maisha yetu, wa uzao wetu na kila kitu. Kusoma kile kitabu cha Isaya 45:11, lakini pia anasema kwenye Zaburi 4 mstari wa 12 na 13, anakuambia kila kitu ki uchi mbele yake yeye aliye na mambo yetu. Kila kitu kiko wazi mbele yake yeye aliye na mambo yetu. Kwa hiyo kwa Mungu hakuna kitu kilichofichika, maana Mungu ni neno, na lile neno analotuonesha kwenye ulimwengu wa roho ni neno lake pia, ukiachana na lile neno ambalo lipo kwenye Biblia pia. Nawapenda. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.